True or false? Kwa hivyo Pastor Kiongo najua ni pastor ambaye kwa watu wengi ni pastor mgumu sana, maana ni mtu ambaye hapendi dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nyinyi ambao umechagua kunywa katika kisima hiki, najua sio bure kunywa katika kisima hiki. Kuna mahali ambapo Mungu anawaelekeza, na siku moja mtaja kunikumbuka na kusema, oh, mchungaji, kumbe ilikuwa ni kweli. Wewe ni mtu wa maana, maana umenisaidia kufuata njia hii, umenisaidia kufuata muondoko huu, na kwa hakika nimebadilika na nimesimama. Nashukuru sana kwa wale huniandikia ujumbe, kama dada yangu anaitwa Ruth Njoroge. Mara kwa mara ananiambia, Pastor, usibanduke katika hali ya kufundisha ukweli. Simama katika hiyo njia, elekea na huo mwito. Najua vita ni kali, lakini pastor, zidi kung'ang'ana. Yale maneno ni maneno yananitia nguvu sana. Praise the Lord. Na wale wengine wote ambao wananiambia pastor, endelea, maana kupitia mafundisho ambayo Roho Mtakatifu anaachilia ndani yako kuna kitu ambacho tumekifahamu. Mimi kwangu binafsi nimejua kuokoka ni nini. Nimejua kuokoka na kusimama vizuri ni nini. Nimejua kuepuka dhambi ni nini. Nimejua mwelekeo ulio mzuri. Nimejua kufuata kauli, na nimejua kufuata kanuni za Biblia, na nimejua mapenzi ya Mungu. Hata Mary Wamboi huwa ananiambia vile sana. Kwa hivyo God bless you so much and we love you. Shiko Njoroge, niko na vita na wewe Shiko Njoroge. Ni wewe ulikuwa uongoza ibada kanisani siku ya jana. Sasa unione nyuma ya hema, unielezee kulienda namna gani, na nitashukuru sana. Mimi nilikwambia ukikanyanga Kenya hii na ukanyange kwetu kanisani, penda usipende, penda usipende, lazima kanisa utaongoza kanisa. Ukikuja kutembea hapa unikute mimi, lazima kile kitu ambacho kiko ndani yako kiweze kudhihirishwa na hilo mbegu liweze kutoka, tujue wewe kipawa chako ni hiki, mwelekeo wako ni huu, na hivyo na hivyo, na itakuwa jambo la baraka. Wale tuko nao kwenye YouTube na wakaribisha sana katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Mchungaji Kiongo, nimeokoka. Yesu ni Bwana, nampenda kwa kuniokoa na kwa kunitenda mambo mema. Karibu tubarikiwe katika ibada ya siku ya leo ya kumwabudu na kumtukuza Bwana. Sijui kama umeshare tayari, ndiposa tutoke hapo tuendelee na injili na tutabarikiwa. Mika 7, nataka uende pale Mika 7, in the book of Mika chapter number 7, tutaanzia mstari wa kwanza, na ukifika pale uniambie. Nataka tuweze kutazama mambo yanayofanyika katika dunia hii na tuangazie maneno haya yaliyonenwa na mtumishi wa Bwana ambaye anaitwa Mika. Na maneno haya Mika aliyoyasema ndiyo yale ambayo tuko nao katika ulimwengu huu, ndiyo maneno ambayo tunayapitia na ndiyo maneno ambayo tunayatazamia. Praise the Lord. Mika 7, Emily, na utabarikiwa. Hallelujah. Itakuwa ni jambo la baraka sana. Mika 7. Pastor, I have never addressed 5 people, so no way I can read a service. You will. Tukikutana na wewe, you will. Wakamashi mukamashi. Una bahati sana wakati ulikuwa Kenya haukukuja kanisani. You will. Mimi najua you will. Kuna watu wengi sana hapa ambao tukijuana nao hawakuwa wanajua kuomba. Today they can stand and pray for an hour and above. I know you will one day. Amen. Teresia Kiari, you will. Muikarage mukimenyaga ũguo. Niĩ woka kũrĩ niĩ, wĩra wa Ngai no nginya ũrute ũkĩendaga na ũtekwenda. Hebu tusome maandiko. Mika 7 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, ole wangu ni mtu anayeomboleza. Ukisikia mtu anasema ole wangu, ole wangu, ni Kiswahili kizuri sana na ni maneno yaliyonakiliwa kwa ustadi mkubwa mno. Wakati mtu anasema ole wangu, ni mtu ambaye kuna jambo fulani alifanya, baada ya kujua anasema, ni kama vile unasema oh my.
What have I done? Hivyo ndivyo hili neno katika Kiswahili tulikilinakili vizuri na tulifanye upasuaji, utapata lina uzito mkubwa sana. Kwa hivyo ukisikia tumetangulia na ole wangu, usitarajie mambo yaliyo mazuri mbele. Hapana, tarajia mambo ambayo ni mazito sana. Na hii ni injili ile nakwambianga, ni injili ya kuachilia mabazuka. Hii ni injili ya kuachilia moto na mabazuka na kila kitu. Hii ni ile injili watu hawatapenda leo, maana ina ukweli mkubwa sana na ina maneno yaliyofichwa mno ndani yake. Na ukweli ni kwamba haya ndiyo maneno yanayotendeka na ndiyo maneno tunayoyafanya kama Wakristo, kama waumini, kama taifa, dunia kote. Haya ndiyo maneno yaliyopo. Maandiko inasema, ole wangu, maana mimi ni kama hapo walipokwisha kuyachuma matunda ya wakati wa hali. Hebu imagine mtu anayejilinganisha na mti uliomaliza kuvunwa maembe tayari. What does it look? Mtu anayejilinganisha na mti wa kahawa ambao umeshamalizwa kuchumwa kahawa, sasa umebaki namna gani? Wewe wale mmeshuna kahawa hapa, akina Masai Njoro, akina mamake John, wale tumechuna kahawa hapa. Wakati kanisa kahawa linamaliza kutolewa, hiyo miti huwa inakaa namna gani? Ni mtu ambaye ameingia katika matatizo, ni mtu ambaye ameingia katika shida, ni mtu ambaye amepita katika vurumai za kimaisha, maana anajilinganisha na kitu ambacho there is no more grace. Mti ambao umetolewa matunda yake haung'ai kamwe. Wakati mti wa machungwa una machungwa, ukiutazama unautamani. Mti ulio na matunda unatamaniwa mpaka na ndege. Mti ambao hauna matunda hakuna hata ndege anakaribia hiyo mti, hakuna. Na mpaka Biblia inasema mti usio na matunda na uchumwe uondolewe. Sasa Mika anasema ole wangu, ninakaa kama mti uliochumwa matunda, yaani nimeparara kiasi kwamba siwezi nikaelezea. Maandiko inasema hivi, hebu sikiliza neno la Bwana. Maandiko inasema hivi, kama zabibu zichu mwanzo baada ya mavuno, hapana shada la kuliwa. Yaani hata mtu akija katika ule mti wa zabibu hakuna hata shada la kuliwa. Maandiko inasema hivi, hebu sikiliza. Roho yangu inatamani tini iliwavyo kwanza, mtu achaye Mungu ametoweka, asionekane katika nchi. Injili yangu inaanza kwa huo mstari. Mungu anatazama mtu ambaye yu tayari kufanya kazi naye, lakini hayupo. Maana watu wamejawa na shughuli, watu wamejawa na mambo mazito, watu hawasikilizi sauti, hawatii, hakuna manabii wa kutumika, hakuna waombaji, hakuna watu wa kujinyima, hakuna watu wa kufanya kazi yake. Kumekosekana, ndivyo Biblia inasema, kumekosekana. Mtu mcha Mungu hapatikani. Na ukitazama hivyo ndivyo ilivyo. Watu wamejishughulisha na mambo mazito, watu wamejishughulisha na mambo makubwa makubwa, wamesongamana na mambo ya dunia hii, wamesahau kazi ya kumcha Bwana. Wahubiri tumenunuliwa na wanasiasa, waimbaji tumenunuliwa na wanasiasa, intercessors hatupo. Tumeomba tukachoka, maana tunatazama ni kana kwamba hakuna kitu kinafanyika. Sikiliza nikwambie injili hii, sikiliza nikuhubirie neno la Bwana, sikiliza nikwambie ukweli wa neno hili ambalo liko hapa. Maandiko inasema hivi, mtu amchaye Bwana ametoweka, asionekane katika nchi, wala hapana mtu mwenye adili katika wanadamu. Wote huotea ila kumwaga damu. Watu wengi dakika hii wameotea kumwaga damu, na ndiposa dunia yote inanuka damu.
Kama mtu ataenda kwa mahabara akusanye ugonjwa, akusanye vile atatengeneza ugonjwa ndiposa amalize dunia yote. Dunia imejawa na umwagikaji wa damu. Simuliona walio na pesa wanaacha. Imagine mume wako ndiye nambari 4 duniani kuwa tajiri, naitwa Bill Gates, na mke wake amesema sitaki hii ndoa, maana inaonekana wewe uko na shida wewe. Naye yule maskini sana anamwacha mume wake sababu hana pesa. Dunia ni mviringo. Maana dunia yote inanuka kumwagika damu. Enda kwa magazeti asubuhi ya leo, enda kwa runinga, enda kwa redio, enda kwa mitandao. Watu wanauana kama kuua inzi. Na mambo yote ambayo unayaona kwa macho yako yamenenwa katika kitabu hiki cha Torati, yamenenwa katika Biblia hii. Na wale ambao wako na macho ya Roho Mtakatifu, nilikuwa nimesema jana kanisani na nitasema hapa tena, kuna shida mahali. Na kama Mungu hatamaliza kizazi tulio ndani yake, wakati tutafika mbinguni, Mungu ata apologize kwa kumaliza Sodoma na Gomora. Maana kizazi ambake tuko ndani yake tuna maovu mengi kuliko Sodoma na Gomora. Sodoma hawakushika kuku. Sodoma hawakushika mbuzi. Mbuzi unasikia imezaa mtu ana imezaa kambuzi kadogo lakini kana kichwa ya mwanadamu. Sodoma hawakubaka watoto. Mambo mengine mpaka nayatamka na hisi ndani ya kinywa changu ni shida sana kuyatamka. I want you to tell me. Sisi tumezidi na kizazi tulio ndani yake tumezidi. But the truth is, kuna wale ambao bado wamesimama katika imani, wamezingatia wokovu wao, wamekata kauli yasipo kujichanganya, wamekata kauli ya kusimama kwa kweli na haki ya Bwana. Haleluya! Na ndiposa nitazidi kusisitiza kwa msisitizo wa mchungaji, wa mlinzi, wa mzazi, ya kwamba watoto wako wako mikononi mwako. Ni jukumu yako sasa kuombea watoto wako wamjue Bwana. Na ndiposa kizazi hiki kitakapokuwa kinamalizwa, Mungu atuokoe pamoja na familia zetu, because Yoshua alikata kauli na akasema, kwangu mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Na tumefika hapo. Tumefika hapo, mimi na Hope na Genesis na mama yake, let us serve the Lord diligently. Na huwa mimi nauliza Mungu, hata kama nikukufa, naomba Baba nikufe kwa madhabahu. It is my prayer. Kama rafiki yangu mchungaji moja tu, walimaliza kusifu. Walimaliza kusifu vile tunasifu kanisani, wakamaliza kusifu. Sasa wanaketi, ibada inaongozwa. Mchungaji alikalia tu kwa kiti kama hii nimekalia, akainamisha shingo na Mungu akamchukua aende nyumbani. Mimi naomba Mungu siku moja nitakapofika siku zangu za kuondoka katika dunia hii, nichukue nikiwa kwenye madhabahu. That is my prayer. Unajua kuna wakati mimi najifungia kwa ofisi hii nalia sana. Nalia sana nikitazama injili hii, jinsi ambavyo wapendwa, hatutaki kufuata ukweli, tunataka kufuata malimwengu. Mimi nitazidi kukuambia it is upon you. Wacha kuachilia mtoto wako afanye vile dunia inafanya. Wacha kuachilia mtoto wako achome nywele. Wacha kuachilia mtoto wako Afanye vitu ambazo haukufanya wewe. Mtoto wako unamwachilia achore tatuu mpaka shingo, mpaka mwili wote, hajulikani mtoto na buibui. Ni jukumu yako kusimama na kutoa sauti, kumuonyesha mafundisho yaliyo ya kweli. Daudi alimfundisha Solomon, akamwambia in the book of Proverbs, mwanangu njoo na ndiposa nikueleze, yafuate maagizo yangu na utakula yaliyo mema. Yes, we are living in a digital era, but let me tell you, kama kuna kitu kitafanya walimwengu kuingia kwenye moto, watoto wetu kuingia kwenye moto, because we are in digital era, but the spirit, sisi hatukuwa in a digital era, tulikuwa katika hali ya mafundisho ya neno, na ndiposa tuwe walimu wazuri kwa watoto wetu, and we can change this generation. Yes, we can change. Wakati nitakapomfundisha mtoto wangu njia za ukweli, njia za haki, njia za kumwogopa Bwana, kila nitapanda ndani yake, hata yeye atafundisha watoto wake lile jambo. Sasa nikuulize, ukiachilia mtoto wako aende uchi, atafundisha mtoto wake namna gani kutembea uchi ni vibaya? Maandiko inasema hivi, mtu amchaye Mungu ametoweka, asionekane katika nchi. Ninaomba wale wengine wasiomcha Mungu wakati wanatoweka hawapatikani, mimi ninaomba upatikane. Naomba upatikane. Naomba nipatikane. Naomba tusimame katika sheria ya Bwana. Tusimame katika kweli. Tusimame katika haki. Tusimame katika ukweli wa Mungu. Kuna wakati Mungu alininenea hivi karibuni tu, akaniambia God is doing a great reshuffle in this church, Pillar of What Worldwide. Na akaniambia kama kuna kitu nataka kuleta ni sanity in the church. And for sure, I have seen God doing that. Biblia haitudanganyi. Neno la Bwana ni kweli. Neno la Bwana ni la uhakika. Neno la Bwana linatimia. Na ukweli huu mkose kuusema, mkose kuufuata, nitausema. Na Bwana kuna wale ambao watawafanya kuufuata. Hello? Mary Isaiah, tuko katika kitabu cha Mika 7, tuko mstari wa 2. Maandiko inazidi kusema hivi, hebu sikiliza. Mwenye adili katika wanadamu wote huotea ila kumwaga damu, kila mtu humuinda ndugu yake kwa wavu. Na hiyo ndiyo kazi ambayo tunafanya. Hiyo ndiyo kitu ambayo tuko nayo. Wachungaji wanawinda wale wengine wawamalize. Have you seen that? Tumefika in a point ya kuinukiana. Hawa wameinuka na injili yao, wainukie hawa. Hawa wameinuka na injili yao, wainukie hawa. Kuna watu ambao wamemiminwa mafuta kwa siku hizi. Wawekee wachungaji wavu, wawatege. Tereke ngwire, hebu nikupatie story. A true story ambayo ilinipata na ulikuwa ni wavu Mungu amenitega, na shetani amenitegea. Mimi ni wale watu wako na huruma sana. Nimetoka mahali kunaitwa Prayer Center juzi tu. Nimetoka kuomba. Na kile kitu kinafanya ninapenda huyu Mungu ninayemhudumu, maana hatawahi muacha mwenye haki katika mitego ya kunaswa. Nimetoka kwa maombi, mtu mwenye kunitega kumbe anajua, na alikuwa ni mtu amenifuata sana. Nimeenda kwenye maombi, nimemaliza. Nilikuwa nimeingia maombi asubuhi. Saa 12 nilikuwa kwa maombi.
Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Ikafika saa 10 jioni. Nikamaliza maombi, nikaanza safari. Kukuja kutokea mahali kunaitwa Kist. Nikaona mtu amesimamisha, a very very beautiful lady. Kaniambia, oh, pastor, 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 pastor. So you know, mimi ni mtu watu wananijua, lakini mimi sijui watu wote. Leo hii mimi tukikutana na wewe Lea Githinji, unajua mimi nakuonaga kapicha kako ni kadogo sana hapa. Kwa hivyo naweza kuwa sikujui, lakini wewe unanifahamu kwa sababu wewe unanionanga, si ndio? Kwa hivyo ameniona, hey, pastor, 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 habari, Bwana asifiwe. Oh man of God, wewe huwa unanibariki sana. Mimi namuuliza unaitwa nani? Ananiambia jina. Na kwa sababu kanisa letu tunafuatwa na watu wengi hapa, hata tukitoka saa hii kuna wengine wanakuja baadaye kufuata. So akaniambia mimi I am a silent listener and I was glad. Oh, may God bless you. Na unaenda wapi pastor? Nikamwambia mimi nataka niteremke nifike mahali kunaitwa bypass niende kazini. Kaniambia, ah, God bless you. Nilikuwa najaribu kuita Uber lakini hazikuji, ni Mungu amekuleta. Na hapo alikuwa na a very big carton, carton kubwa sana amebeba. Akaniambia niko na kamzigo hapa, nimejaribu kuita Uber, sijui kama ni simu yangu ile yote ninaita wana cancel. Nikiita wana cancel. Kindly pastor help me. Hii mzigo hata kama utaniweka hapo bypass nitashukuru. Pastor ndiyo huyo. Anatoka kwa gari. Anachukua box. Anaweka kwa gari boot. Tumeenda na shetani sio kehe. Tumeenda karibu kufika pale bypass. Ananiambia mtumishi, oh, ulikuwa unafika hapa, Mungu akubariki. Si ungeniweka tu hapa Roasters, afadhali nikuwekee mafuta. Saa hiyo amenipatia mambo ya Mungu. Unajua mimi napenda wale watu wanashare. Nikaona sasa instead ya niweke huyu dada, wacha nimweke hapo alafu nirudi. Ithe ndwĩtuo o ũrĩa tu mũndũ wa Ngai. Wacha nikwambie kufika hapo, the Holy Spirit of the Lord ministered to me. The Holy Spirit of the Lord ministered to me. And the Holy Spirit of the Lord akaniambia this is a track. Hii ni mtego. Wakati tumekaribia mahali kunaitwa Roasters, akanionyesha a certain apartment. Akaniambia hata naishi pale, ukinifikisha hapo niko salama. Kufika hapo mimi nikasikia siwezi toka kwa gari. Akatoka akaniambia, pastor, unisaidie kuweka hii box chini. Nikamwambia hapana, sababu naona pale kuko na soja, muite soja akusaidie. Na ndukanakararie Roho Mutheru. Mimi nikakataa na akatoa, na nikasikia sasa nywele yangu mpaka imesimama kila, I am in the wrong place. Akatoa kuiweka chini, mimi nilirudi kama risasi nikaenda. Wacha nikwambie vile Roho wa Mungu hufanya kazi. 2 days tukapatana na a pastor, a good friend of mine. Na kuna wakati picha zake zilizunguka kwenye mitandao. Na wacheni niwaambie, msiharakishe kujudge. Never judge. Kaniambia pastor, kuja nikupatie story. Unasikia mimi sijamwambia kitu. Akaniambia pastor, uniombee. Kuna story nataka kunipa. Nikupe. Naomba nikupe hii story. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, leta maneno. Kaniambia mimi nimetoka kanisani. Nimeombwa dada ameniomba lift. Na mimi nikasema kwa sababu kanisa yetu kuna watu wengi, ngoja nimbebe. Nikambeba. Tukakuja na yeye Thika Road. Akaniambia anakaa pale Allsops. Nimfikishie, na alikuwa na box. Nimpitishie supermarket iko hapo inaitwa Naivas. Kuna kitu alikuwa amenunua, tuweke kwa boot ya gari yangu nimsaidie. Ay, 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 ay. And I was like, nikaanza kusikiliza. Nikaanza kusikiliza. Akaniambia tukaenda Naivas na mimi nikabeba box tukaweka kwa gari. Tulipofika pale akaniambia nisaidie kumbeba, kumtolea. Aliponisaidia kumtolea akaniambia pastor ni mzito sana, naishi hii nyumba ya kwanza, nisaidie kupeleka. Alipoenda sister akafungua mlango. Pastor alisikia amegongwa na huku nyuma teke, akaingizwa kwa nyumba na nyumba ikafungwa na wanaume wanne.
Wakamnyorosha vita hajawahi ona, na wakaanza kusema, oh, kumbe wewe ndio unararanga na mke wangu. Wewe ndio unararanga na mke wangu. Hebu toa nguo. Pastor akavuliwa nguo mpaka boxer. Na huyu dada akavuliwa nguo zote mpaka boxer. Wacha sasa pastor aitishwe simu yake na aanze kupigwa picha wakiwa na huyu dada mpaka wamepelekwa kwa kitanda. Akapigwa picha na ni simu yake inapiga. Wakamwambia tunataka 300,000. Pastor hana kitu. Alipoona ni mchezo, ya kwanza ikatumiwa mke wake. Wakati ambapo tunaishi, acha hiyo story ifike hapo. Kwa hivyo mimi ni Roho wa Mungu alinisaidia, na ni vizuri kutii Roho wa Mungu, maana wakati mwingine mimi naenda kutenda vizuri, oi oi ma oi ma Ngai Ngai ndukanetikire, Ngai ndukanetikire. Usikubali Mungu huduma hii na kazi hii ambayo naifanya kwa nguvu hivi, siku moja nikaingia katika mtego wa shetani. Usikubali. Na hiyo ndio siku tunaishi. Na wewe ukiona picha kama hiyo, ni vizuri kuchimbua what happened. Kabla nione pastor wetu, Pastor Kiongo, amepigwa na mwanadada, picha ziko kwenye mitandao. Kabla ya kunihukumu, ni vizuri kuchimbua hiyo maneno. Hebu imagine, isipokuwa nilitii Roho wa Bwana, o wega wakwa undwarĩrĩrie gwĩka wega. Oi, sijui. Ndiposa tukasoma hapa, usome vizuri. Hebu sikiliza hapa. Kila mtu humuinda ndugu yake kwa wavu. Tuko katika hizo siku, ni kuindwa, tunawindwa na wavu. Maana watu wako na roho ya kumalizana, watu wa roho ya mauaji, wachungaji wako na roho ya kumaliza wale wengine. Na hiyo roho muiangalie imeinuka, na haya mambo yameinuka mpaka kwenye familia, yameinuka kila mahali, yameinuka katika kila pembe, yameinuka katika kila kigezo. Wapendwa, tunazungukwa na wavu, wavu wa kututega, na ndipo kila mahali kunanuka damu. Hata wewe ujichunge sana, hata wewe ujichunge, mtu wa Mungu, mujichunge na muniombeange, muhoyagire andu a Ngai, tondu mane ndimuhoyagira. Gĩterenge gĩkĩ kĩratega andũ a Ngai, Ngai ndakanetĩkĩre tũgwe thĩinĩ wake. Ui Mwathani, ndũkanetĩkĩre mũthenya ũcio ũgakĩa njaga ciakwa ithiũrũrũke gũkũ cionwo nĩ andũ. Ui Mwathani, nginya ciana ci haha. Mungu usije ukakubali mpaka watoto wangu. Ui ma, ui ma Mwathani Ngai ma ndũkanareke mũthenya ũyũ ũgakinya. Maandiko inasema namna hiyo, mikono yao inashika mabaya, watenda kwa bidii. Unasikia? Tuko katika siku ambazo watu wameshika mabaya na mikono yao na wanayafanya kwa bidii na hawana hofu katika kufanya mabaya. Ni mara ngapi tumeona vifo Murang'a? Mzee wa 70 years anaenda kulala, anauliwa, wanamuzika. Nilikuwa nawaambia saa 9, mliona vijana wanne walikuwa wameenda kutega samaki. Wawili wanauliwa, wanarushwa kwa maji. Hakuna kitu ya mtu ameiba. Maana kila mtu anamuinda ndugu yake ndipo aweze kumtamaliza na aweze kumumaliza. Maandiko inasema namna hii katika mstari wa 3, mikono yao inashika mabaya, wayatende kwa bidii. Mtu mkuu aomba rushwa. Uniambie kama hizi, mliona askari akilia. Huyo mskari mwanadada alinifanya kulia sana. Si mliona hiyo picha? Mpaka Mutyambai akasema anataka hiyo maneno ichunguzwe ya huyo msichana, analia. Maana mpaka wakuu walio katika viti wanatafuta rushwa. Kwa ofisi ambao unalipia kodi wanataka rushwa. Na hiyo ndiyo iko. Nataka ujue masiku ambayo tuko ndani yake.
Ni masiku ya aina gani? Maandiko inasema hivi, mikono yao inashika mabaya, wayatende kwa bidii. Mkuu aomba rushwa, kadhi yutayari, kadhi yutayari, kadhi yutayarike. Hivyo ndivyo wayafumavyo hayo pamoja. Mtu aliye mwema miongoni mwao ni kama bigili, mtu aliye mwenye adili miongoni mwao ni mabaya kuliko boma la michongomaa. Hiyo siku ya walinzi wako, yani siku ya kujaliwa kwako imefika sasa. Kutatokea kufadhaika kwao. Msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini. Don't even trust your friends. Sio mimi ninasema, na kama ni mimi ninasema basi usiatii yale maneno. Kama ni Biblia inasema uyafuate. Usimwamini mpaka rafiki yako. Angalia zile vifo mingi zinapatikana, zinatoka kwa kina nani? Ikuo nyingi iria ironekana irauma kũrĩkũ? Inatoka wapi? Zile ndoa mingi zimeharibika, zimeharibika kwa nani? Aliyenena maneno yako ukafutwa kazi ni nani? Ni nani? Ni nani? Si unijibu tu. Msimwamini rafiki, msiwawekee kiongozi tumaini, msiweke tumaini yenu kwa viongozi wenu. Wekeni tumaini lenu kwa Mungu. Weka tumaini yako kwa Mungu. Sasa wengine wanatamani kuingia kazi ya polisi usiku na mchana, wengine ni kulia wanalia watoke huko. Dunia hii ndĩrĩ kĩhurũko thĩ ĩno. Maandiko inasema hivi, kwa maana mwana, mstari wa 6, kwa maana mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa kushindana maviae. Adui za mtu ni watu wa nyumba mwake mwenyewe. Niliposa ninakuambia uwe mfano mwema kwa watoto wako. Maana kijana, Biblia inasema anamuiga baba yake. Nauliza, kwa nini vijana wa siku hizi wanaoa wasichana wakitupa? Kwa sababu hiyo ni kitu alitoa kwa baba yake. Kwa nini wasichana wa siku hizi wanavaa vile wanataka? Kwa sababu mama yao aliwaonyesha. Ni Biblia inasema hivyo, sio mimi nimesema, ni wewe. Kwa hivyo kama unataka watoto wako waige mfano ulio mwema, ni lazima wewe uwe mwema. Lazima uwe mtu mkamilifu. Lazima uwe mtu mcha Mungu. Teach them how to pray. If you teach your children each and every morning when they woke up, they have to pray. Let me tell you something. Mchungaji Sir James, God bless you, my pastor. Be blessed in a mighty way for tuning in. Amen. Watoto wako kile ambacho unafanya, they will copy you. Ni kwa nini kitambo tulikuwa tunafanya kitu inaitwa korugania? Why we do, kwa nini tulikuwa tunafanya namna hiyo? Tukiwa watoto wadogo tunafanya hiyo maneno. Mimi ninakuwa baba, dada yangu my sister Njeri anakuwa mama. Why? Mimi ninaenda kazi, ninakuja na unga na mkate. My sister ametengeneza tusufuria tule tumikebe twa kiwi. Tumikebe twa kiwi na tuchupa twa mafuta ya kukamulia. Wanazitengeneza eti hii ndio sahani na kuna kiti ya baba. Mpaka my sister alikuwa ananiambia baba anakaanga hapa. True or false? Kwa nini tulikuwa tunaiga zile tabia? Kwa nini tulikuwa tunafanya hiyo mambo? Ũmũthĩ ũyũ gwĩ ciana iruganagia? Because parents they don't have time. Hawana, hakuna, ni nadra sana. It's very hard. Ni nadra sana kupata ya kwamba huyu ni baba amekaa hapa, huyu ni mke wake amepata hapa.
Baba anakujaga kama amesalimia watoto, mwatida hata yeye kwa bedroom, simu ama kwa kompyuta. Na sababu kuna msichana msaidizi wa kazi Mungu amewabarikia. Mama naye ako kwa TV ama kwa simu, ama kwa iPad ama kwa tablet. Kwa hivyo mahali ambapo watoto wanaweza kusoma, hali ya kuwa na ndoa iliyo imara kama ya baba na mama haipo. Haipo. Hello? Am I talking? Kama wewe ni mzee na kazi yako ni vita katika ndoa, kijana huyo wako atakapokomaa anajua wanawake ni watu wa kutandikwa mangumi. Kwa hivyo hataoa mke, ataoa punching bag. Na ndiposa mstari wa 6 unasema, kwa maana mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka ashindaye na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana na miavyaye. Adui za mtu ni watu wa nyumba mwake mwenyewe. Siseme ni mtu fulani aliharibu watoto wangu, hapana. Adui wa mtu ni watu wa nyumba yake mwenyewe. Atukuzwe Bwana. Kwa hivyo ni lazima, si kuokoka tu na kukaa ati nimeokoka mimi na ngoja Yesu akuje. Hapana. Okoka, na katika hali ya kuokoka kwako, halo, katika hali ya kuokoka kwako mpendwa, ni lazima usimame katika njia ifaayo. Lazima usimame katika ukweli wa neno, na tabia zako ziwe ni tabia za Mkristo. Wale wa mama mko hapa, wale wazee mko hapa, enda usome katika kitabu cha Tito, Titus chapter number 3, utajua jinsi mwanamke aliyeokoka anavyopaswa kukaa katika Ukristo, jinsi mzee aliyeokoka, mzee wa kanisa, mpaka Biblia inasema na asiwe mzee mlevi. Usitafute maadui, ni wewe tu unaweza kuunda kanisa la kesho. Familia yako impende Mungu, ni wewe unaweza fanya likampenda Bwana. Haleluya. Haleluya. Sidina Anthony, unaelewa hivi? Anishiro, Yvonne Mohango, si mtu aseme amen. Ni kwa nini kama mama yako ni mchawi, huo uchawi unaandamana mpaka watoto wake? Kwa nini? Ni kwa nini unaandama mpaka watoto? Kata kauli siku ya leo ya kubadilika. Dunia hii tunayoishi na mambo haya unayoyaona kwa macho ni nadra tu kwa muda. Ni mambo tu yanaishi kwa muda, hayaishi milele. Yale yanakuzuia kumpenda Bwana, yanakuzuia kutenda kulingana na mapenzi yake, yanayokuzuia kuweza kumtukuza Bwana. Haya mambo ni kwa muda. Utakapofunga jicho na hewa ikatwe, ukatiwe hewa kutoka mbinguni mahali inatoka, yale mambo yote yanayokuzuia kumpenda Bwana, yanayokuzuia kutenda kulingana mapenzi yake, yanayokuzuia kuweza kufundisha watoto wako njia za kumwogopa Bwana, unawaelekeza kwenye moto. Ni kwa nini leo mimi ni pastor ambaye nina kauli? Kwa sababu mama yangu alinilea na akanionyesha njia ya Mungu. Mama yangu hayuko hai leo, lakini kile ambacho alinifundisha mpaka leo ninakifuata. He deposited in my heart. Mpaka wa leo ninakifuata. Ninaomba wapendwa, Titus chapter number 3. Wamboi, Gracious J. Purity Wamboi. Hata Titus sio kubwa, ninawatuma kibarua. Kama wewe ni mshirika wa kanisa hii, uko hapa wewe ni mama, uko hapa wewe ni mzee, kijana wa kike wa kiume, nimewatuma mwende msome Titus. Enda uanzie yote umalize, sio kubwa Titus. Mwende muanzie Titus chapter number 1, Tito, kitabu cha Tito, muanzie Tito 1, umalize chapter number 1. Unaweza hata soma kwa siku 3, usisome kama novel ama gazeti. Mwende msome Titus chapter number 1. Unaweza chagua kesho utasoma Titus chapter number 2. Kesho kutwa usome Titus chapter number 3.
Enda usome hicho kitabu, kitakufanya mama atakayemwogopa Mungu, kitakufanya mzee utakayemwogopa Mungu, kitamfanya msichana utakayemwogopa Mungu, kitakufanya kijana utakayemwogopa Mungu. Go read in the book of Titus. I beg you. Hebu nione wale wanasema watasoma. Hebu nione wale wanasema watasoma kitabu cha Tito. Hebu inua mkono wako. Vile mama wa kanisa unavyopaswa kukaa hata kwa nyumba yako. Vile mzee unapaswa kukaa hata kwa nyumba yako. Hebu inua mkono nione. Wale wanasema nitasoma kitabu cha Titus. Ni Tito. Hebu nione tu Teresia Kiari. Albert Punkiz. Hebu nione wale wanasoma. Asante sana Martin Gaitia, Gatia. Gatia Gaita. God bless you. Mara wa Wajabi, God bless you. Rose Wanjiru, asante. Habomagi, asante. Ruth Kamau unasema nitasoma. Mase Banse, God bless you. Asante kwa wale watu wanasema nitasoma. Biblia inasema hivi tunapoendelea, tulikuwa katika mstari wa 6 hapa. Twende katika mstari wa 7. Lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisikia. Sikiliza, hii ndiyo tofauti ya yule mtu ambaye ameokoka na kusimama katika kweli. Hii ndiyo tofauti ya yule mtu ambaye amekata kauli ya kumwogopa Bwana. Maana anasema hivi, lakini mimi Pastor Kiongo, lakini mimi Angela Akinyi, lakini mimi Teresia Kiari, lakini mimi Shiko Muigai, lakini mimi Helen Wangechi, lakini mimi Elizabeth Mwangi, lakini mimi Zwazi Mary James, lakini mimi Ruth Njoroge, lakini mimi Wakamashi Mokamashi, lakini mimi mamake Jona, lakini mimi Shiko Joro, lakini mimi, hapa unaweka jina yako Agnes Muraya, lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamgoja Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisikia. Nabii anaongea with a lot of courage ya kwamba mimi ninajua nina Mungu ambaye ninamwabudu. Najua nina Mungu ambaye ninamuomba. Najua kuna Mungu ambaye ninamtazamia. Kitu ambacho ninajua katikati ya wavu huu uliowekwa, katikati ya mauaji, katikati ya dhambi, sitajichanganya, nitasimama, nitamlilia Mungu naye atanisikia, maana najua ni Mungu wa wokovu wako. Hakuna siku Mungu wa wokovu wako atakapokuacha. There is no day. There is no day our God will forsake you. Mimi hajawahi niacha katika maisha yangu. Kenyan girl hajawahi niacha katika maisha yangu. Na kile ambacho nitakifanya wapendwa, nitazingatia kufuata agano la Bwana. Nitazingatia kufanya mambo yaliyo ya ukweli. Nitahubiri nje na ndani ya nyakati, kwa sababu najua hatawahi niaibisha. Amen. Maandiko inasema ya kwamba usifurahi juu yangu, e adui yangu. Let us tell our enemies. Msione wakati mlitenda dhambi kama mmefanikiwa sana katika kuteseka kwangu. Sikiliza nikwambie adui yangu, si ya kwamba mimi ni mjinga. Ni kusimama, nilisimama katika njia ifaayo. Ni kusimama, nilisimama katika neno la Bwana. Ni kauli nilikata, sitawahi jichanganya. Ni kauli nilikata, sitawahi changanya wokovu wangu. Usifurahi juu yangu wakati ambapo umefanikiwa, ila mimi unaniona ninateseka. Usifurahi juu yangu. Na usitafute sympathy na mtu. Wakati unatafuta sympathy, Mungu hakujangi. Wakati unatafuta sympathy, ati mimi nakuja hapa kulia naanza kulia machozi natafuta sympathy, Mungu hutoka. Mungu hapelekani na wale watu wa kutafuta sympathy. Waambie ukweli ulioko wa neno. Mimi nilisema sitajichanganya. Na usikilize sasa nikwambie, adui yangu, usifurahi juu yangu. Usifurahi juu yangu. Wewe ambaye nataka kunenea siku ya leo, umechekelewa Kwa sababu ya msimamo wako wa imani. Umechekelewa sababu ya kauli uliyokata. Umechekelewa sababu ndani ya moyo wako ulikata kauli ya kumfuata Bwana. Tathikiriria ngwire. Listen to the word of God. Listen to the word of God. Listen to the word of God. Ambia adui yako utazidi kusimama na umuonye kwa neno hili. My brother Jabari Edward, muone kwa neno hili. Nasema usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Ni Biblia imeandikwa. Kuna wakati tuko chini, kuna wakati tunashekelewa, kuna wakati tunapungukiwa, kuna wakati mifuko inakuwa haina kitu. But let me tell you, usifurahi juu yangu wewe adui yangu. Niangukapo, Susan Shram, na umepotea sana my sister Susan Shram. Niangukapo mimi nitasimama tena. Kuna wakati wa kuanguka, lakini hatutakufa sababu tumeanguka. Kuna wakati wa mali yote kwenda, maloni zimekukimbisha, zinapiga alarm pande hii maroni, pande hii maroni. Adui yangu usifurahi sababu niko chini. Niangukapo kuna kitu kinaitwa kusimama. Amen. Niangukapo kuna kitu kinaitwa kusimama. Natangaza katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanaweza wameanguka dakika hii. Esther Isaac, unaweza kuwa umeanguka. Wambui Gracious Gift, unaweza kuwa umeanguka. Mary Wambui, unaweza kuwa umeanguka. Jamii yako inaweza kuwa imeanguka. Biashara yako inaweza kuwa imeanguka. Kazi yako imekuwa imeanguka. Usifurahi. Let me warn you, my enemies. Don't try to laugh at me. Nilikata kauli nikianguka, aliyeniita ataniinua. Maana niangukapo, haleluya, mtu mmoja aseme yes, nitasimama tena. Nataka nikuhimize, unaweza kuwa mpaka umeanguka kimfuko, you will stand again. Be holy, be righteous, fear God with all your heart, stand firm in faith. Teach your children how to fear God. Usikuwe ule mzazi, usikuwe ule mzazi ambaye ciana ciaku nĩcio ikwĩraga. Usikuwe mzazi ule unaenda kununua pombe kwa supermarket, unaleta kwa meza, unaanza kukunywa na watoto wako hapo. Kile unaweka ndani yako, unataka kunisumbua miaka ya baadaye. You want to disturb me in the coming years. Kiniambia pastor, watoto wangu sijui niwafanye nini. Wako na miaka 19 lakini pombe wanakunywa mbaya. Ni wewe uliwaonyesha. Neana ciana ciaku kigongona-inĩ. Peana watoto wako kwa madhabahu. Wakati ambapo shida itakuja, madhabahu itasimama kwa sababu ya hao watoto wako. Mimi natangaza mtasimama tena. Natangaza mtasimama tena. Mtasimama tena. Si mmesikia kuna mmoja wetu tuliomba maombi hapa na Mungu akajibu, amekula green card. Si mmesikia Mungu amejibu maombi? Hata nyinyi ninatangaza wale ambao mko chini mnasimama. Ndoto zenu Mungu anazitimiza. Umekata kauli ya kutojichanganya? Endelea kusimama. Endelea kushinda. Endelea kuongozwa na Roho. Maandiko inasema hivi, usifurahi, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Usifurahi juu yangu ya adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Yes. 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 Wakati ambapo ninaonekana niko kwenye giza na wewe unaonekana uko kwenye mwanga, wachana na mimi. Sijakuomba kiberiti mimi. Na sijakaa kwa giza sababu mimi ni mpagani. Sijakaa kwa giza sababu mimi ni mpumbavu. La hashwa, aliyeniweka kwa giza atakuwa nuru yangu. Natangaza giza yote ambayo inaweza kuwa imefunika giza yako, giza ambayo inaweza kuwa imesimama mbele yako, mamake Mobi John, giza yote ambayo inaweza kuwa imetokelezea katika maisha yako, na kutangazia usijisumbue, Bwana ni nuru yako. Shikoma igaina waigwa. Are you listening to this one? Priska Macharia, Ruth Njoroge, my lovely sister, are you listening to this one? Jane Kanuthu, hey.
Jabali Edward, my brother, you listening? Graduate Shikojoro, wakati tuko katika giza, Bwana hugeuka na kuwa nuru yetu, na soon and very soon tutatoka katika hiyo giza kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Yeye ni jemedari, hatawahi kuasha. Wale wanasheka wataendelea kusheka. Nasema ya kwamba Bwana atakuwa nuru kwangu, Bwana atakuwa nuru kwangu. Nikapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Nitaivumilia ghadhabu ya Bwana kuwa nimemwasi, hata atakaponitetea teto langu na kunifanya hukumu. Atanileta nje kwenye nuru, nami nitaiona haki yake. Nami nitaiona haki yake. Atanitoa nje kwenye nuru na kunitoa kwenye pango ambalo limeroana giza. Oh God, atanisimamisha, atanitetea, atanipigania. Wema wa Bwana na utukufu wake zitazidi kudhihirika juu ya maisha yako. Rekei twĩtĩkie Ngai. Morgan Basteve, Mary Wambui, rekei twĩtĩkie Ngai na tũmwĩhoke. Ĩ Ngai ũyũ ti mwega. Ati gatagatĩ-inĩ ka nduma, katikati ya giza ile ambayo imetufunika, yeye atatutoa kwenye giza, kwenye mwanga. God knows. Mungu anajua siku yako ya nuru kuangaza ni gani. Mungu anajua siku ya kuleta furaha ndani ya maisha yako ni gani. He knows, because our God is so faithful and our God is full of mercy. He is a caring God. He is a caring God. Nitarita, he is a caring God. Can somebody say amen? Hallelujah. Tusikubali kamwe kufanya vile dunia inavyofanya. Helen John, tusikubali kamwe kufanya kama vile dunia inazidi kufanya. No, tusikubali. Ndugetikire, usikubali. Simama wewe. Simama. Simama. Simama imara. Simama imara. Simama imara. Simama imara. Bwana amekushika kwa mkono wake wa kulia. Biblia inasema hivi, nitaivumilia ghadhabu ya Bwana. Ndiyo, nitaivumilia. Hata ghadhabu yake ikwe namna gani, I will stand. Nitavumilia kwenye ghadhabu. Wale wote watakaovumilia kwenye ghadhabu za Bwana, mimi najua. Somebody say amen. Mimi najua wale watakaovumilia katika ghadhabu za Bwana watashinda. Bwana atawashindania. Bwana atawapigania. Bwana atawatetea. Gũtirĩ ona ũmwe ũkora wale wanaomwamini Bwana. Gige faith. Let us stand firm in faith. Let us stand firm in faith. Let us preach the true gospel. It doesn't matter how many people are surrounding us. Haijalishi ni watu gani wanatupiga, tutasimama, hatutajichanganya. Andũ a Ngai, kanitha wa Pillar of Heart, ndamũthaitha mbere ya Ngai na mbere ya kigongona gĩkĩ, na wasihi mbele za Bwana na mbele za Roho Mtakatifu wa Mungu, tusikubali kujichanganya, tusikubali kujichanganya, tusikubali kujichanganya, na tusikubali kutoka katika mikono ya Bwana. Wacheni atuongoze, sisi ni kazi ya mikono yake. Wacheni atende na sisi jinsi apangavyo kutenda, kwa sababu ya uaminifu wa jina lake. Can somebody say hallelujah? Nĩ njũĩ nĩ tũgakorwo harĩa atheru magakorwo. Tuomĩrĩria mbara, tukivumilia vita, tutakuwa mahali watakatifu, mahali wateule watakapokuwa wamesimama. Ninaona yule ni Mary Wambui. Oh, glory to God. Naona ule ni Mukamash. Oh, glory to God. Naona ule ni Kenyan girl. Oh, glory to God. Naona ule ni Jabari Edward. Glory to God. Yule ni Ruth Njoroge. Amevalishwa taji yake. Oh, how wonderful will it be. Ruseri Kariuki, how wonderful will it be.
Tutakapobadilishwa miili hii na kuambiwa njooni mlioshinda, mlioshiriki shida, mlioshiriki taabu, mlioshiriki tatizo pamoja na mimi. Maandiko inasema nitaivumilia ghadhabu ya Bwana kwa kuwa nimewasi, hata atakaponitetea teto langu na kuifanya hukumu, anilete nje kwenye nuru, nami nitaiona haki yake. Ndipo adui yangu ataliona jambo hilo na aibu itamfunika. Oh, this is great and this is sweet. Walioningoja nikufe, walionitega katika wavu wao. Let me tell you, maybe you are here listening. Ile wavu unajaribu kuniwekea, utaniona nikishangilia wema na utukufu wa Bwana. Utaniona nikiinua mkono wa Mungu. Utaniona nikisema vile ambavyo Bwana amenifanya. Utaona vile ambavyo nitatenda na kusimama na kutangaza, ndiyo nilitegwa katika wavu, lakini sikuangukia katika wavu wa mwindaji. Wewe Bwana uliniokoa, wewe Bwana ulinisimamisha, wewe Bwana ulinitetea, wewe Bwana ulinipigania. Wacha nikwambie mpango ulio na shetani kama haujui ni mgani. Mpango shetani aliyo naye ni ku make sure watumishi wa Bwana tumekuwa frustrated. Tumekuwa frustrated. Na wanataka dunia yote ijawe na dhambi. Huo ndio mpango wa shetani. Na ndiposa wachungaji wote wanaohubiri the true gospel wanawindwa kwa njia kubwa sana. Please be our intercessors in the name of Jesus Christ. Be our intercessors in Jesus' name. Watangoja sana, ila wataona kufanikiwa kwako. Natangaza kufanikiwa juu ya maisha yenu. Dimere Mweni, my sister, natangaza kufanikiwa juu ya maisha yako. Priska Macharia, natangaza kufanikiwa juu ya maisha yako na juu ya mambo yako yote. Shiko Muigai, natangaza kufanikiwa. Kenyan Girl, natangaza kufanikiwa. Martin Gaita, natangaza kufanikiwa. Phyllis Maina, natangaza kufanikiwa. Merida Isaiah, natangaza kufanikiwa. Shiko Muigai, Priska Modhoni Moshiro, all of you. Teresia Kiarie, natangaza. Keti Wanji, natangaza kufanikiwa. Adana Alfa Sheila, natangaza kufanikiwa, maana ni Baba ametuambia hivyo ya kwamba tutafanikiwa. Can somebody say amen? Masi Njuguna, natangaza kufanikiwa. Natangaza kufanikiwa. Natangaza kufanikiwa. Natangaza kufanikiwa. Natangaza kufanikiwa katika maisha yenu. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Maandiko inasema hivi, ninapomalizia, nasema ndipo adui yangu ataliona jambo hilo la aibu limfunika, ataona jambo hilo na aibu itamfunika. Yeye aliyeniambia, yuko wapi Bwana Mungu wako? Macho yangu yamtazama. Sasa atakanyagwa kama matope ya njia kuu. Hey. Kama vile ambavyo kama sasa kunanyesha, tunanyorosha safari kwenye barabara, watu wanakanyanga matope kwa miguu yao. Hivyo ndivyo maadui yetu watakavyokanyangwa kama matope kwa njia kuu. Na nitatoa wimbo hapo. Hapo nitatoa wimbo. Mutigetigire na mutikainaine, maana Bwana ni yeye ako na vita hii, na atatupigania na atatuongoza na atatushika kwa mkono wake wa kuume, atatuongoza kwa njia zake za haki. Sisi ni watoto wa Mungu aliye juu. Siku ingine nitakuja katika mstari wa 11 tuweze kuendelea kutoka hapo, maana pia kutoka hapo mpaka pale kwenye mstari wa 20 kuna nguvu zake. Kuna neno ambalo lina baraka sana. Kuna neno ambalo lina utukufu sana. Wangapi wanahisi ya kwamba wataendelea? Ni wangapi wanahisi ya kwamba wamepata nguvu ya kuendelea mbele na safari hii? Haijalishi. Haijalishi ni mambo yangapi yametuzingira, but the truth is sisi ni zaidi ya washindi. Ni wangapi wamesikia ya kwamba tutazidi kuendelea? How many of you? Ni igana maigua magĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere? Ni wangapi wamepata nguvu ya kuendelea mbele na safari hii? Msikufe moyo, msiiname. Tuzidi kuwaombea wapendwa wetu wale wako kule Middle East. Sijui wanamalizia Ramadhan, sijui wanamalizia siku gani, mnaweza kuniambia akina Kenyan Girl, akina Lea Githinji. Watu wengi sana tumekuwa hatuko pamoja katika ibada, Nashukuru wanapokuja kurudia ibada baada ya hapa. Bwana ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Ni wangapi ambao wanajua itaisha namna gani? Ni siku gani? Ni hii wiki ama ni wiki hii ingine? Asante sana wale watu wanasema wamebarikiwa. Mungu azidi kuwatenda mema. I love you so much as your pastor and I love you. Be strong in the Lord. Msibabaike. Simameni kwa njia kamilifu na kwa njia ifaayo, na Bwana atawatendea mambo mema. Wapendwa, mzidi kuniombea. Niliwaambia ya kwamba niliwatuma maombi, nikawaambia tunajenga kanisa pale Ngegu Shopping Center, na nimeona uaminifu wa Bwana katika kazi hiyo. Nimeona uaminifu wa Mungu, nimeona nguvu zake. Mzidi kuniombea. We need more than 800,000 kumjengea Mungu hekalo yake. Please pray for me, mniombee kazi hii iweze kukamilika. Tunapanga siku ya oh, watamaliza this is Eid Mubarak this week. Okay, sawa sawa. Haya, sawa sawa. Jesus. Sawa sawa, tutamshukuru Bwana kama watakuwa akimaliza wiki hii. Tutakuwa na siku ya kumshukuru Bwana kwa matendo yake na matendo yake yaliyo ya ajabu in Jesus mighty name. Nilikuwa nasema namna gani? Oh, tunaandaa siku ya kule kanisa. What's the number? Namba unaweza kutumia tu namba yangu 0720 247 136, 0720 247 136. Utaweza kutumia hiyo namba. Pengine kuna mtu hako hapa ako na 800,000 anaweza kuniambia, "Pastor, I know you need to build an altar. Sasa usisumbuke, nimekupatia hii 800,000, shika uende ukajenge hiyo kanisa." Mimi nitaenda nijenge na itakuwa jambo la baraka sana. It is not hard. With God everything is possible. Bora tu wewe ukifanya hivyo, make sure umeniandikia ujumbe. Make sure umeniandikia ujumbe na umeniambia, "Pastor, kuna kitu fulani nimekuwekea ni ya kujenga kanisa." Please, if you do that, tell me. Usikose kuniandikia ujumbe, uniambie, "Pastor, kama kuna kitu fulani nimekupatia ni ya kujenga kanisa." Ndukage kunjira. Sawa sawa? Na ni ũkũrathimwo. Tutakuwa na siku ya kushukuru basi hapo Thursday, kwa sababu tulikuwa na siku ya kuomba, tutakuwa na siku ya kushukuru kwa hayo matendo, na litakuwa ni jambo la baraka sana katika jina la Yesu Kristo. I love you so much. Ninawapenda sana, na mimi ninawapenda, na hilo jambo mnalijua kutoka undani wa moyo wangu. Possibly kesho ninaweza kwenda mazishi Nanyuki. Kesho naweza kwenda mazishi Nanyuki. Sija confirm vizuri kama ni ya kesho ama ni kesho kutwa, na nikiconfirm nitawaambia katika maombi ya saa 9. Kwa hivyo kesho mchana mkinikosa, mjue ninaenda mazishi sehemu za Nanyuki. Kuna ndugu yangu mmoja ambaye amepoteza mama yake, na nitaweza kwenda kumshirikisha katika yale mazishi, na litakuwa ni jambo la baraka sana. Kwa hivyo pia mimi nahitaji maombi yenu katika ile safari, maana kwenda na kurudi ni kwa neema na utukufu wa Bwana. Pray for me kindly na nitashukuru sana. Kwa hivyo kesho unaponikosa katika ibada ya mchana, ujue ya kwamba nitakuwa nimekimbia pale Nanyuki katika maombi. Nisipoenda, tutakuwa pamoja papa hapa tukiendelea kusoma neno la Bwana, na atazidi kutuinua na kutufariji. Asante kwa wale ambao wamevumilia mpaka dakika ya mwisho. Mungu mwenye neema azidi kuwatenda mambo mema. Sekretari wangu naona ni kana kwamba anataka kuja kushukuru kwa jinsi ambavyo mliweza kutenda mambo mazuri, alafu ni yeye ataweza kuwasajili, atanisaidia hapa na itakuwa jambo la baraka. Wapendwa kutoka YouTube, God bless you so much and I love you. Ametoka shule, ako na sisi hapa. Karibu sana, na Bwana atakubariki.